Hamna cha kuweka nyinyi wenyewe. Yeye analala chumba hichi hapa. Sogea hivi. Chumba chake ni hichi ambacho kipo hatua 4 kwenda chooni. Amekutwa na mikojo ameihifadhi kwenye kabati. Mikojo inaonekana ni ya muda mrefu sana, makopo yapo zaidi ya 6 na lingine lile pale kama la lita ngapi lile? La lita 2, la lita ngapi? 3, lita 5. Amehifadhi mkojo na kwenye chupa za soda, kwenye chupa za maji ya Kilimanjaro, kwenye nini amehifadhi kwenye kabati, ambao matumizi yake bado hayajajulikana alikuwa anautumia kufanya nini, ambapo choo ni kipo hapa hapa, lakini huu mkojo unaonekana utakuwa kuna matumizi mengine tofauti na hayo. Sasa sisi tunaoishi humu tunayekaa naye, kwa sababu ni binti alikuwa anakaa peke yake, hatujui huu mkojo alikuwa anatuwekea kwenye chakula, kwenye chai, kwenye mboga, ila hatujui kwenye supu. Ila watu humu ndani wametoka vitambi, huenda ndo supu tuliyokuwa tunakunywa hii hapa. Na mhusika mwenyewe ni huyu hapa bwana Angel, anakiri kuwa hii mikojo ni ya kwake, alihifadhi kwenye kabati, choo kiko hapa hapa. Tunamuuliza kwamba alikuwa anautumia kwa matumizi yapi na hajasema bado. Angel ni binti anatoka Iringa, ni Mbena, ana umri, una miaka mingapi? Utaje umri wako, una miaka mingapi?
Hajafikisha 16.
Ya. 17, 18.
18.
Mkubwa we, 18. Ametuwekea hii. Na tunajaribu kumuuliza, majibu ambayo tunapata ni kwamba ni kweli ni ya kwake. Swali linakuja kwamba choo iko hapa hapa, amekuwa akiurundika humu kwenye haya makopo, hatuelewi. Yeye ni binti, angekuwa wa kiume tungejua labda kweli aliweka vipi. Sasa yeye ni binti, kwenye makopo huu mkojo amewekaje, hiyo pia hatujui.
Mimi juzi nikakuuliza kile kilicho kwanza kule nyuma ukasema hujui nani kaweka.
Haya, urudishie hapo juu, tutafute watu wengine watusaidie.